Veto ya Russia yazima vikwazo vya UN dhidi ya Mali. Russia imetumia kura yake ya turufu kuzuia pendekezo la Ufaransa la kurefusha muda wa vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Mali. Vassily Nebenzia, balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa, amesema vikwazo vyote vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Mali vilifikia tamati ya Alhamisi ya Agosti 31. Amesema rasimu ya azimio la Ufaransa la kutaka muda wa vikwazo hivyo uongezwe umepuuza kikamilifu wasiwasi ulioonyeshwa na serikali za Bamako na Moscow. Rasimu hiyo iliyoandaliwa na Ufaransa na Umoja wa Falme za Kiarabu ilitaka vikwazo dhidi ya Mali virefushwe kwa mwaka mmoja hadi Septemba mwaka ujao 2024. Hata hivyo, rasimu ya azimio hilo imepigwa chini kutokana na kura ya veto ya Russia, licha kupigiwa kura na nchi 13 wanachama Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. China imejizuia kuipigia kura rasimu hiyo. Kadhalika, Baraza la Usalama limepinga rasimu mbadala iliyoandaliwa na Moscow iliyotaka vikwazo hivyo virefushwe kwa mara ya mwisho kwa kipindi cha miezi 12. Japan imelipigia kura ya hapana pendekezo hilo la Russia, huku nchi 13 wanachama zikijizuia kupiga kura. Utawala wa kijeshi wa Mali ulichochea hisia za utaifa huku ikifanikiwa kuwasukuma viongozi wa Afrika Magharibi kukomesha vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa nchini humo baada ya mapinduzi. Hii ilikuwa ni andiko la mchambuzi wa kikanda Paul Melly. Kumbuka, kwa kurejea kwa kuweka makataa na madhubuti ya uchaguzi wa Februari 2024, serikali ya Mali imefanikiwa kukomesha vikwazo vilivyowekwa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi ECOWAS kwa raia wa kawaida wa Mali, hasa wakazi wa mijini katika mji mkuu Bamako, ambao hutumia zaidi bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Pia kuondolewa kwa vikwazo vya hakika ni habari njema. Kumbuka, viongozi wa Afrika Magharibi hapo awali walikuwa tayari kuonesha kubadilika. Mjumbe wao wa mgogoro wa Mali, rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan, aliendelea na ziara zake za kidiplomasia mjini Bamako. Hata hivyo, ECOWAS ilihisi kuwa inapaswa kushikilia msimamo dhidi ya wimbi la mapinduzi ya kijeshi katika eneo ambalo hadi hivi majuzi lingeweza kujivunia kutawaliwa zaidi na serikali zilizochaguliwa katika mifumo halisi ya vyama vingi. Mapinduzi ya Agosti 2020 nchini Mali yalifuatiwa na ya pili mwezi Mei mwaka jana, mwezi Mei mwaka 2021, kisha nchini Guinea mnamo Septemba, Kanali Mamadou Doumbouya alimpindua Rais Alpha Conde. Hebu sikiliza, hii ni nukuu ya baadhi ya viongozi wa Afrika wanaozungumza kuhusu bara la Afrika ambalo lina kila rasilimali, ngoja, lakini viongozi wake wanakosa msimamo thabiti na rushwa inaendelea kuwatawala, wanashindwa kusimamia mataifa yao. Kumbuka huko ukanda wa Sahel sasa hivi mapinduzi yamefanyika mfululizo kwa mataifa hayo, na mataifa hayo sasa yako chini ya serikali zilizochaguliwa na wananchi kupitia demokrasia. Kwa sasa yapo chini ya wanajeshi. Wanajeshi wameshika mataifa hayo, na huku wanajeshi hao wakijitahidi kuzuia rasilimali za mataifa hayo ambazo hazinufaishi nchi husika, zinanufaisha nchi za nje ya bara la Afrika ziweze kuwanufaisha vijana wenyewe.
Ni uharibifu wa maliasili unaosababishwa na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Hii nayo ni changamoto kubwa katika bara la Afrika, na chanzo kikubwa ni ukataji ovyo wa misitu kwa ajili ya nishati ya majumbani. Kutokana na gharama kubwa za umeme na gesi asilia, watu wengi wetu bado wanatumia kuni na mkaa kama nishati ya majumbani. Chanzo kingine cha mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mali asili ni uchafuzi wa mazingira unaofanywa na mataifa makubwa yaliyoendelea yenye viwanda vikubwa, lakini Afrika ndiyo inayoathirika zaidi na machafuko hayo. Ukame, mafuriko na kutotabirika kwa mifumo ya hali ya hewa ni baadhi ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Ili kukabiliana na madhara haya, hatuna budi kuchukua hatua za pamoja. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo binafsi nadhani zinasababisha nchi zetu zishindwe kunufaika na mali asili zake.
Supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers, we have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions.
We are supposed to focus according to our directions, according to our environment. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to save the problems of our people. We are the one, we leaders. We are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Your Excellency, I'm just trying to preach, but I can't reach you.
That Donald Trump hates Africans. Africans are suffering everywhere. When they come back home, you still make them suffer. Why? What did these Africans do to you? Let's protect one another. Let us be one thing. Let us love our continent. Let us fight for our continent. Let Africa one day realize its own freedom. Let Africa one day stand on its own feet and say, I own my minerals. I own everything that belongs to this continent. Let Africa alone be able to say, enough is enough. Away with colonialism. Away with imperialism. Let the unity of African people reign supreme in all of us. We are Africans, and we are not going to apologize about that. We will defend the Zimbabweans. We will defend Africans in our townships because we are one thing. This is our continent. There is EFF in every blood of an African child. Comrades, we are going to elections.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Akili kwa mkichwa. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.